Tengenezi faida yoyote, lakini ukimweka kwenye kundi kwamba alipie shilingi 2,100,000 ndio aweze kuwa na nani ya kufanya hiyo kazi, automatically atashindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo huenda bloggers wengi wakashindwa kumiti hivyo vigezo.
Na wengine mbali na malipo haya, wengine wanazungumzia kuhusiana na masharti mengine ambayo nyie bloggers mnatakiwa myafuate, kwa mfano kuwa na taarifa kwa mfano za mchangiaji wa kwenye mtandao wako, kuwa hata na anwani ya internet au mtandao aliotumia yeye kutuma maoni. Haya masharti yote mengine mbali na malipo unayazungumziaje?
Sisi tumekuwa tukitoa ushirikiano sana na hata tulikubali TCRA tukashirikiana nao katika wakati support katika kuanzisha umoja wetu. Ndio maana sasa hivi msimamo wetu sasa hivi ni kwamba tunataka nani TCRA watuite kutupa elimu zaidi kuhusiana na wanachama wetu na namna gani watazitekeleza hizo kanuni mpya, elimu yani ile na kufafanua kirahisi katika lugha rahisi, ili tuweze sasa tuone kama inaweza tukafanya kazi ipasavyo na kazi pande zote mbili bila kusuguana.
Kwa hiyo maana yake unataka kusema kwamba hamjapewa elimu bado kuhusiana na kanuni hizi na sheria kwa ujumla.
Kwa kweli hatujapewa, kwa sababu kanuni kama ukizingatia ukifuatilia zimetoka ni juzi tu zimetoka na zimeletwa, na imekuwa ni mapema. Hata kipindi hicho walichokiweka ni kifupi sana. Unaweza kukuta ndani ya kusajili blog zote hizo wanataka kitumike ni kama vile ukiangalia ni kama wiki moja na siku kama vile 5 na mashaka.
Sasa itakuwaje? Sawa, mnataka mpate elimu, lakini tayari hizi tunaambiwa zimeanza kufanya kazi, maanake mpaka watu wote waje kupata hii elimu, maanake kuna wengine ambao tayari watakuwa wameshaingia matatani.
Hakuna atakayebisha kwamba Tanzania kuna matumizi mabaya ya mitandao. Nafikiri hata umekuwa umeshuhudia kuna matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii. Wapo baadhi ya watu ambao sio waaminifu, wanaitumia mitandao vibaya. Sasa hii elimu itatusaidia zaidi, lakini pia ni elimu ya kutuelimisha kuhusiana na hizi kanuni zao. Yaani katika hili tunaomba mfanye hili na hili inatekelezeka hivi. Unaona, wadau wote tutashiriki, nafikiri haitakuwa tatizo, na kwa sababu ni wao ndio wametoa hicho kipindi, wanaweza hata kuextend.
Na labda sasa ni kanuni gani hasa ambazo ninyi mnataka ufafanuzi zaidi?
Yako mambo kadhaa ukiangalia, ukizisoma zile kanuni, kuna vitu ambavyo nani wao wameelekeza blogger ambaye atasajiliwa lazima awe na sifa hizo, kama labda kuwa na kampuni, kuwajua wachangiaji wake, kuweza kuangalia namna gani ya kumoderate. Sasa na utaratibu mzima. Unajua hizi lugha za kisheria ziko kidogo na utata, lakini mnavyoelezewa karibu kwa lugha rahisi na mkapata fursa hata na nyie ya kuuliza maswali, mnaelewa zaidi na unakuta ni rahisi hata kutekeleza hizo kanuni wanazo.